Ni Jumamosi ya Mei 14 mwaka 2022. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shehani Mzaina. Hii ni Toka Zamani TV. Tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali wasiliana nao. Na bila kupoteza wakati, tuanze udukuzi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia, harakati za utetezi ziwe na staha, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika wenzake na Mdee watinga bungeni wakiwasilisha barua. Nimeleta leo barua kwa spika asubuhi, wameipokea saa 2:42, amepokea katibu wake. Muktasari, nilitaka sana nimuone spika lakini wakasema hajafika. Habari kwa urefu zaidi inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika wabunge wafagilia miradi ya maji, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika watu milioni 2.5 kuajiliwa sekta ya nyuki, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti ya Habari Leo limeandika CCM yataka haraka mpango mbolea za ruzuku, habari katika ukurasa wa pili. Umoja wa Afrika wameazimia kuanzisha jeshi la pamoja, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti ya Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake wa mbele ni Samia awapa majukumu watetezi haki za binadamu, awataka kutoa elimu ya katiba, kuacha harakati za mapambano na kushirikiana na serikali kutatua ukiukwaji wa haki za binadamu. Habari kwa urefu zaidi unapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi. Mwananchi Jumamosi leo limeandika sakata la kina Mdee, Chadema ngoma nzito. Wakati barua ya Chadema ikitua ofisini kwa spika, kina Mdee wakimbilia kortini kulinda ubunge wao. Dr. Slaa atia neno, huku Dr. Tulia akiitisha kikao cha kamati ya uongozi usiku. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika wabunge wa charuka miradi hewa ya maji, habari katika ukurasa wa 3. Wasio na ajira kupewa fursa kazi ya sensa, habari ni katika ukurasa wa 12 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika tumalizane janga jipya kwa waendesha bodaboda na abiria nchini, habari katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumamosi leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi ya leo ni sakata la kina Mdee bado kizungumkuti, katiba ya nchi yaweka wazi uamuzi wa kuchukuliwa dhidi yao. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Samia wakosha watetezi haki, asema hakuna mapambano. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. NGO 4900 katika hatari kufutiwa usajili, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika CCM yajitosa suala la ruzuku ya pembejeo, habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa mbele kwenye habari za michezo limeandika mwisho wa Morrison Simba ni swali hili, majibu yanapatikana katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi ya leo ni Rais Samia ataka wanaharakati kuijenga nchi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Dr. Mwinyi aipongeza Oman kutangaza utalii visiwani Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 4. Msomi Mohase afichua faida za mfumo wa ubongo bandia. Habari katika ukurasa wa 10. Lakini pia gazeti hili limeandika filamu ya Royal Tour ya waibua wasomi. Habari katika ukurasa wa 3. Chongolo atoa maagizo ruzuku ya mbolea. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika mbio za mwenge za acha vilio Kinondoni Ubungo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti hili likiandika asimulia saratani ya macho ilivyoua watoto wake wawili.
Habari katika ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima, likiandika miaka 10 maazimisho kukuza na kutetea watetezi wa haki za binadamu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru ukweli daima. Lakini pia ninalo gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, Jumamosi ya leo, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mchezo mchafu, baadhi ya vigogo awamu ya 5 wataka kumkwamisha Samia, wawakingia kifua Mdee na wenzake wasitimuliwe bungeni. Habari ni katika ukurasa wa 4. Samia aruhusu wanaharakati chanya, asema kwenye serikali yake hakuna mapambano. Habari kwa urefu zaidi ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti Raia Mwema. Raia Mwema limeandika moto wa katiba mpya haupoi, Fatma Karume Odo Shahibu afunguka mazito. Habari katika ukurasa wa 5. Afungiwa miaka 7 ni baada ya kuachishwa shule akiugua. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika ACT ubadhirifu miradi ya maji unalitafuna taifa. Habari katika ukurasa wa 5. Sangoma mbaroni kuwalawiti watoto 6. Habari ni katika ukurasa wa 3. Likiandika jeshi la polisi mkoa wa Katavi linamshikilia mganga wa kienyeji mkazi wa Majengo Mpanda Akili Abakuki Jimmy mwenye umri wa miaka 38. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 3. Katika michezo, gazeti Raia Mwema Jumamosi leo limeandika siku 639 za mtosha Morrison Simba. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 20 wa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Pata nakala yako ya gazeti Raia Mwema Jumamosi leo ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi ya leo ni Dr. Mwinyi aikaribisha Dream Team kutangaza utalii Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika misikiti tumike kutatua changamoto za wananchi. Habari ni katika ukurasa wa 2. Uchunguzi upotevu wa fedha ZRB unaendelea mrembo. Habari ni katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika Hemedi asisitiza ubora wa miradi utengenezaji boti. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Samia, katiba ndiyo inayoweka msingi utetezi wa haki za binadamu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Huku Zanzibar Leo habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Ulaya kuipatia Ukraine msaada wa euro milioni 500. Lakini pia gazeti hili limeandika Brela yasisitiza wananchi kusajili biashara. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kaduara awashukia wafanyabiashara ya mafuta. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo Jumamosi ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Zanzibar Leo. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi ya leo ni sakata la uharibifu Ngorongoro, Rais Samia apigilia msumari, ashangazwa na watetezi wa haki za binadamu kutetea uharibifu wa urithi wa dunia, awataka kuachana na harakati za kupambana na serikali kwani sera yake ni mwongozo wa habari. Ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika Dr. Mpango kuzindua Royal Tour Dodoma kesho. Habari katika ukurasa wa 3. Chongolo wataka uharaka mbolea ya ruzuku kwa wakulima. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Huku gazeti Jamvi la Habari likiandika watumishi fedha wakopeshwa bilioni 1.8. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo na burudani Jumamosi ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ishu ya Morrison kama movie, Pablo amtimua kweupe asepa na mamilioni, midola ya Yanga yatajwa, mwenyewe afunguka. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Big match ni Simba vs Pamba ni leo Jumamosi saa 1 kamili usiku. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Yanga Sports Club yaliamsha dude Dodoma, Nabi asema ni mechi ya kiama. Habari katika ukurasa wa 2. Namungo Mbeya Kwanza kasheshe. Habari ni katika kurasa za Ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Ihefu Kitayose leo ni leo Championship, habari katika ukurasa wa 3. Crop tushe jino kwa jino FA, habari ni katika ukurasa wa 18. Huku gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake mbele likiandika fainali FA leo Jumamosi ni Chelsea versus Liverpool ni saa 12 na dakika 45 jioni uwanja wa Wembley, London. Pata nakala yako gazeti Mwanaspoti liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Champion Jumamosi ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni jembe jipya Yanga laanza mikwara, ahidi kufanya balaa kimataifa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Morrison afunguka mazito baada ya kutemwa Simba, ataja kilichomponza, afunguka hatma yake. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Fiston Mayele Makambo kuwekwa mtukati Yanga, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba yatua kwa striker Mkamerun, rekodi zake ni balaa, Mayele afui dafu yake. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nabi aipotezea Simba, apiga hesabu kali za pointi 21. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Gazeti Champion likiandika boko chupu chupu anusurika panga Simba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na gazeti Champion natukamilishia udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumamosi ya leo ya Mei 14 mwaka 2022. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.